Hey, habari ya wakati huu, na mimi naendelea vizuri kabisa. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Asante sana kwa kuendelea kutembelea YouTube channel yetu. Sasa leo hii ninataka nikupe tip mojawapo ambayo itakusaidia sana wewe ambaye kila siku unalalamika huna mtaji wa kuanzisha biashara. Ngoja nikwambie, hakuna hata siku moja utakuja upate mtaji wa kuanzisha biashara. Na kuambia na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, hakuna hata siku moja utakuja upate pesa milioni 10 pap, milioni 20 pap, labda ukope, weke hati ya nyumba au sijui ufanyeje, au ubeti ubahatike upate hizo hela. Lakini kwa kusubiria tu kwamba utaweza kupata mtaji wa milioni 10, hiyo sahau. Sasa wengine huwa wanaanzaje? Kitu kwanza kabisa huwa unaanza na kidogo kidogo. Kwa hizo hizo pesa ambazo ulizonazo, hakikisha unatumia hizo hizo pesa kuweza kuwekeza ili uweze kupata pesa nyingi zaidi. Kwa mfano kama watu ambao wanapitia video zangu, wanajifunza mambo mbalimbali kupitia video zangu, kupitia YouTube katika kozi zangu mbalimbali. Guys, vitu ninavyofundisha pale havitumii mtaji mkubwa. Kwa mfano, waliojifunza kutengeneza sabuni za maji. Mniambie kama unaangalia video hii, kama wewe ni mfanyabiashara wa sabuni za maji, hebu nieleze umeanza na mtaji wa kiasi gani? Hebu niambie umeanza na mtaji wa kiasi gani? Kwa hiyo inawezekana hata shilingi 20,000 zifike, unaweza ukatengeneza hata lita 20 za sabuni ya maji. Sasa kwa nini ulalamike kwamba huna hiyo shilingi 20,000 kwa ajili ya mtaji? Kwa nini ulalamike? Ina maana umeshindwa kabisa kupata shilingi 20,000? Jibu ni hakuna. Fikiria, ni shilingi mia mia ngapi zimepita mikononi mwako? Ni shilingi kumi kumi ngapi zimepita mikononi mwako? Ni shilingi mia tano mia tano ngapi zimepita mikononi mwako? Ni shilingi elfu moja moja ngapi zimepita mikononi mwako? Au ni shilingi elfu kumi kumi ngapi zimepita mikononi mwako? Unajua kuna vitu vingine inabidi utumie tu akili ya kawaida kwamba sawa, sina mtaji, sio nafanyeje? Rafiki yangu, ngoja nikwambie, hakuna hata siku moja utakuja upate wewe mtaji huo unaotaka. Kama mtaji wako ni shilingi 20,000, hakikisha unaweka akiba mpaka ifike shilingi 20,000 uanzishe biashara unayotaka kuanzisha. Kwa mfano, ukiangalia watu wanaotembeza vitu barabarani na vitu kama hivyo, mitaji yao sio mikubwa kama unavyofikiria. Sema tu kwa vile sisi tunataka kuanza na mabiashara makubwa nini vitu kama hivyo, lakini haiwezekani. Kwa hiyo ni kuase sana kijana mwenzangu, hakikisha unafanya jitihada za kuweka akiba kidogo kidogo, hatimaye utaweza kufikia malengo unayohitaji. Sasa nikutakia siku njema. Mimi ni Pius Justus na hii ni PJ Projects. Kama hujasubscribe, fanya hivyo tuweze kwenda pamoja. Sasa nikutakia siku njema.